My name is Santon na nimefurahia sana kwa watu wa Mount Kenya. Wamenifurahisha, wamefanya heshima kubwa sana hata haijaifanyika nchi nzima. Mount Kenya wameonyesha heshima kukaribisha Rais Ruto huko Mount Kenya, na tumefurahia sana, na nimewaambia venye wametokea hivyo ndio tutokee kupeleka Ruto nyumbani. Kenya wamefanya ni heshima, wajaleta vurugu, wajaleta vita, wajafanya ubaya yote. Wamenifurahisha sana. Kitu ya kwanza nataka kuambia DP, former DP Gachagua, kumwambia hata amefurahisha sana kwa kuwa hajaingilia maneno ya ziara ya rais, hajaingilia kuharibu. Tumemshukuru sana kwa honesty yake na kutulia, na tumefurahia sana hawa watu wa Mount Kenya kwa kuwa wameonyesha uzalendo. Hao ni Wakenya wazalendo, hawana vurugu na mtu, hawana vita na mtu, na wameonyesha Ruto yeye wana. So tulikuwa tunataka pia our president atuambie kama yeye anaongea uongo ama anaongea Gachagua ndiye anaongea uongo ama yeye ndiye anaongea uongo. Atujulishe kwanza juu wote. President wetu anatuonyeshanga, anaambia watu ni incompetent, na tukiangalia vizuri ametoa watu wengi akiwaambia incompetent. Gachagua alimtoa akamwambia incompetent. Muturi akatolewa incompetent. Sasa tunashindwa which is which. President anafaa tuambie ukweli, nani ndio anaongea ukweli. Na pia nikimalizia, Mount Kenya tunawashukuru, na pia watokee hivyo hivyo kupeleka tu Ruto nyumbani. Venye wametokea wakaonyesha Ruto heshima, wajambuu, wajamfanyia vita, wajamfanyia vurugu, watokee kumpeleka nyumbani hivyo. Asanteni sana. Kwamba SK Macharia wakati Raila alienda kwa Ruto wakaunda kitu inaitwa broad government. Tunataka kujua kwamba kama SK Macharia alimfuata ama alibaki akiwa mwanabiashara, kwa sababu tunashangaa sana watu wa Inooro jana walianguka kuanguka sana, wakashindwa kuuliza President Ruto maswali. Maswali alikuwa anamuuliza ni rahisi sana na hata Ruto hakujibu zote. Tunataka kujua kwa uhakika kwamba Macharia alifuata Raila ama alibaki kwa biashara yake. Juu biashara yake tunajua ni media, na biashara yake hayuko nini?
Haifai kuwa na mapendeleo.
Haifai kuwa na mapendeleo, haifai kuwa ati analenga upande huu, analenga upande huu. Anafaa kila mtu anampea time. Sina mengi. Hata nimechanganyika.